Karibu sana. Nimefurahi kukuona tena. Nimefurahi nikikuona una afya nzuri. Na nimefurahi kukuona ukiwa unaendelea kupendeza, sivyo kama ulivyokuja. Na sasa naona mabadiliko. Hebu tuambie toka umefika, kwanza ujitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi, na uweze kutuambia ni baada ya kufika hapa Ngurumo ya Upako, mabadiliko na the way unavyoona maisha yako yalivyo, na kwa lengo kubwa baada ya pale sasa ndo tutajua wapi tuanze kupaombea tena. Sawa?
Sawa.
Kabla ya kufika hapa, na mambo gani ambayo saizi unayafanya, vitu gani unavifanya? Karibu.
Nafanya mengi tu, nafanya mengi, naosha vyombo, napiga deki, napika, natembea tembea, natoka nje huko, naenda shambani, natembea tembea, ila sifanyi kazi ngumu, sijawahi kufanya kazi ngumu, lakini kazi ndogo ndogo hizi nazifanya.
Ndio. Hauja. Unazifanya.
Wakati nilikuwa sizifanyi kabisa, nilikuwa sitembei tembei mpaka kwa huyu mwenzangu nafika kwake.
Kwani palikuwa ni mbali sana kutoka hapa mpaka kwake, kutoka kwako mpaka kwake?
Sio mbali sana, ila nilikuwa nashindwa, mguu ulikuwa unaniuma sana sana.
Sio mbali sana. Nakumbuka ilikuwa Jumapili niliweza kuushika mguu wako. Ulikuwa upi? Huu hapa, nikaweza kuushika, nilikuwa nauombea kabisa, nikashika mpaka kwenye unyayo. Unakumbuka nilikuwa nimeushika hadi kwenye unyayo kabisa. Ndio. Niambie kwanza, kwenye shughuli zako unafanyaje?
Mimi shughuli zangu nazozifanya, mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima, panda mahindi, panda nini, panda nini. Kama sasa hivi nyumbani hatulimi sisi, kuna watu wanakuja wanakaa nyumbani wanalima, ila wanawapikia. Wakitoka kulima wanawapa chakula, wanakula, wanarudi. Kinakuwa na chumba chao wanacholalia, hivyo hivyo basi.
Umeniambia ulikuwa unaenda hadi shambani, ulikuwa unazunguka shamba, ulikuwa hujawahi kuzunguka shamba saizi?
Shamba langu ni heka moja, niliweka vibarua wanisaidiage kulima, kupalilia. Saa hizi nikasema hapana, ngoja niende nikaangalie walivyopalilia. Nikaenda nilizunguka shamba zima kuanzia miguuni mpaka kichwani, nikazunguka nikazunguka, nikalizungukia. Ni jana lakini nilizungukia. Kweli pamoja na hiyo nilifurahi, nikasema Mungu huyu ananipenda, ananifanya nini? Sijui kama ananipenda kweli, Mungu anisaidie hivyo hivyo. Maana mguu nilikuwa sitembei kabisa, nilikuwa sitembei. Nikaanza kusema ngoja niende kwa mwenzangu yule. Nikaanza kutoa hatua kubwa.
Ulikuwa utembei vizuri.
Nilikuwa sitembei vizuri.
Ndio.
Chechemae, nichechemae. Saizi natembea vizuri tu. Natembea vizuri
Unatembea kwa kujidai kabisa.
kabisa. Nikatoka hapo jana ile hiyo nilivyotoka shambani nikaenda kwa mwenzangu.
Aha.
Sio parefu, ni karibu tu. Nikaenda nikamwambia mwenzangu, mwenzio nimepona.
Ndio.
Akasema umepona? Nikasema ndio nimepona. Akasema kweli? Akasema hebu jaribu kutembea mpaka barabarani pale. Nikatembea nikafika mpaka barabarani, nikarudi tena. Akasema sasa, nikasema kesho natangulia kuchuma mboga, nimchumie mchungaji mboga. Akasema utafika?
Ndio.
Nikasema nitafika. Nimefika, nimechuma mboga zangu, nimechuma, nimechuma, nimesema hata kama kidogo nashika tu kwenye kifungashio juu kama nimefika kabisa. Nikachuma. Kwa kweli naona leo Mungu amenisaidia, naona kama sijui Mungu amenisaidia, naona amenisaidia mpaka saa hizi.
Ndio. Nimeziona umeniletea mboga. Ni kweli.
Kachume mboga nikanipelekee. Najua ajue kama nimepona.
Nimeziona zile mboga nikasema hizi mboga zikaingia moja kwa moja kwenye gari. Nimependa na mimi napenda zile mboga ulizonichumia.
Kwa najua nyie kule kwanza mtumii mbolea hizi nyingine mna
Sisi hatutumii mbolea, tunapanda tu. Hata kuoteshea na mbolea hamna. Tunapanda tu zinakuwa, zikishakuwa zinaanza kutambaa peke yake.
Aha. Na kabla ya kuja hapa kanisani, kwanza alikwambia yule mama Amasha au nani alikwambia hapa? Aha, alikwambia jirani yako.
Ni jirani yangu. Masha ni mbali kidogo. Huyu ndio anakuja nyumbani, anakuja hata nyumbani, naona kama anavyo, anasema nashindwa hata kutembea. Twende tu kanisani kwetu, twende kwa mama, twende ukaseme yote.
Ndio.
Nikasema sawa, lakini nikawa na sita sita, roho ikanakataa. Lakini mtu moyo mwingine ukasema nenda tu. Kwani hata kama mbali utalala huko huko? Hapana. Ndio maana nikaamka nikaja. Kwa kweli nimelala vizuri, nalala vizuri sana.
Nikaja.
Yaani najiuliza hata kama nikikaa najiuliza nini Mungu anisaidie. Kwa nini asinisaidie, nimekosa nini? Mbona sina makosa yoyote? Nisijibu. Ndio nikaona leo hii nakuta moyo unasema nenda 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 nenda. Nikasema nenda nenda.
Nenda.
Nikasema hata kama nitakuta wamefunga naenda.
Ndio. Ndio, mimi nashukuru sana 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 kwanza kwa kufika, na ninakumbuka ile siku ukaniambia, mchungaji, unajua hapa pananiuma hadi kwenye mguu, na mimi nikakwambia hapana, ngoja tunaomba, lazima tuombe na uweze kupona. Na ni kweli ile tukachukua picha, kuna picha ipo, alitupiga picha, utaiona ile picha wakati tulikupiga wakati umeushika ule mguu na ukasema niombee mchungaji kuanzia hapo mpaka huku, na nikaweza kuombea. Angalau sasa unatembea, una nguvu.
Natembea kabisa, natembea saa hizi. Yaani hata maji mimi ninayo nyumbani, bomba ipo nyumbani. Lakini nilikuwa sishiki lita 10 kusema nishike hivi, nilikuwa nashindwa. Lakini saa hizi nashika na mpaka naingiza ndani.
Wow, saizi mama anashika hata lita 10 anashika. Kwetu tunasema ni matokeo mazuri sana kwa ninyi ambao mnatutazama kwenye kipindi chetu kizuri. Sasa unashika kabisa.
Kabisa nashika, kanajaa maji naingiza ndani, natoa tena naingiza natoa. Nilikuwa sikamati maji, nilikuwa sitembei, nikafika mpaka pale nilikuwa sitembei.
Yesu mzuri sana. Yesu ni mzuri sana.
Nilikuwa nashindwa kabisa, yani hata nyumbani nikisema ngoja nikae nipike mboga, nilikuwa nashindwa. Lakini saa hizi mboga napika, naipua. Zamani nilikuwa nachukua nikae wapi, nashika namshika mtu hivi na nakaa. Kunyenyuka, nachukua watoto wako kama hao, nawashika, naga njoo, anakuja. Nikimshika hivi nanyenyuka, naanza kutembea
Mama anasema alikuwa anahangaika, akitaka kunyanyuka lazima amtafute mtu amshike ili aweze kunyanyuka, lakini Yesu mwema sana ameweza kufanya jambo zuri. Mimi nakupongeza sana mama.
peke yangu, nanyenyuka peke yangu. Nikishika naweza kushika nini au majani, nikishika hivi nakuta nanyenyuka, unatangulia huu kuamka, nakuta nimeamka, nimeamka, nafika nje.
Na vipi kuhusiana na kulala saizi? Unalala vizuri? Hebu niambie kipindi cha nyuma ulivyokuwa unahangaika kupata usingizi na sasa hivi.
Nahangaika, nahangaika, nahangaika hata kulala peke yangu nashikwa na shida. Nimemwita mtoto anaamka, nikimshika mtoto hivi ndio natoka nje. Sasa najitokea peke yangu.
Mpenzi mtazamaji unaotazama kwa kipindi hiki kizuri cha nguvu ya Mungu, umeona mama hapa ambaye anasema alipata mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yake. Saizi analala vizuri, shambani anaenda. Ulikuwa uendi?
Nilikuwa siendi kabisa, lakini kuna shamba langu kubwa sana, lakini nimesema hata lazima nafika.
Nimefika nimezunguka shamba zima tena leo hii nimeenda nimesema ngoje, nashika na kikapu nakwenda kuchuma mboga. Ndio nimeenda nimezunguka shamba zima, nimechuma mboga, nimechuma mboga, nimechuma, lakini nimeona hata nachuma mbona naweza. Nikasema naweza, lakini hata kama nimechelewa naenda tu kwa mchungaji nikamwangalia.
Amina. Unawaambiaje watu wanaotutazama kwenye TV? Unawaambiaje kuhusiana na kuna jambo nataka waambie?
Sijawahi kuambia, yani tangu hivi nimekaa kimya tu nasema Mungu anajua. Lakini sasa hivi ndio ndaanza kuambia jamani, acheni. Mimi niliumwa, sikutegemea kusema vipi, lakini saa hizi mimi mzima kabisa. Najiona mzima.
Hongera sana mama. Na huyu mama anatoka mbali, anatokea sehemu moja inaitwa Mchangani. Kama unapafahamu ni njia kuelekea Tukuyu, au kabla ya kufika kuna kijiji kimoja kinaitwa Ndaga, ndio huyu mama anatokea. Na ukija kuangalia ni mbali kidogo kutoka Tukuyu mpaka hapa Mbeya, ni mbali sana, na wanatoa nauli zao kila siku, wanakuja wanarudi. Lakini mama huyu amekuja Jumapili iliyopita na leo amekuja, amesema hakika Mungu wa mahali hapa, Mungu wa baba yetu, Mungu wa Jodevi, Mungu anajibu kwa matendo makubwa sana, na ndio maana amedumu kuja, na leo amesema hapana, lazima aseme nini Mungu amemfanyia kwenye maisha yake. Ninajua kwa wewe unayetufuatilia kwa kipindi.